Hapa nje ya geti la Mkwakwani tunashuhudia basi la klabu ya Young Africans wakiwasili hapa katika uwanja huu tarehe 9 siku ya Jumatatu. Itakuwa ni mchezo wa nusu fainali ya kwanza ngao ya hisani dhidi ya Azam FC, na wao wamewasili hapa kwa ajili ya maandalizi ya ukaguzi wa uwanja hapa Mkwakwani Tanga, na leo wanakwenda kufanya ukaguzi wa uwanja wachezaji hawa nyota pamoja na benchi la ufundi la Young Africans. Tunalishuhudia basi hili likiwa limebeba wale nyota ambao watakwenda kushiriki katika mchezo huu wa nusu fainali ngao ya hisani hapa Mkwakwani mkoani Tanga. Tutashuhudia kama ambavyo tuliwaona kuanzia jana. Hawa hapa nyota wa Young Africans, tutawashuhudia wale ambao wanakwenda kushiriki katika michuano nusu fainali mpaka pale ambapo watamalizia safari yao. Inaanza nusu fainali kisha fainali. Hawa hapa Young Africans. Kocha Gamondi yuko hapa pamoja na nyota wengine na benchi zima la ufundi la Young Africans tunalishuhudia hapa. Meneja Walter Harrison na yeye pia yupo hapa. Kocha msaidizi, kocha magolikipa wote wapo hapa. Kikosi cha Young Africans kikiwa hapa ndani ya uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa uwanja ambao kesho utatumika kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ya kwanza wao dhidi ya Azam FC katika uwanja huu wa Mkwakwani. Watazame nyota hao wa Young Africans wote kwa pamoja, yupo Khalid Aucho, Mudathir Yahya Abbas, kocha Gamondi na yeye yupo. Utakuwa mchezo wake wa kwanza kwa mashindano kwenye ardhi hii ya Tanzania. Lakini Kibwana Shomari namuona, Metacha Mnata pia namuona hapa, lakini pia namuona Gift Fred yuko hapa, Pacome Zouzoua naye yuko hapa. Watazame kwa ukaribu zaidi wachezaji hawa kina Nixon Kibabage, Abu Twaribu Msheli, Diarra pia namuona hapa, yupo Skudu Makudubela na yeye, lakini namuona pia Clement Mzize, Crispin Ngushi yuko hapa, Farid Musa Maliki na yeye pia na mshuhudia hapa katika uwanja huu wa Mkwakwani Tanga. Wote hawa ni nyota ambao wanakwenda kuipeperusha bendera ya Young Africans hapo kesho kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam FC katika uwanja huu. Hao hapo wachezaji wa Young Africans wakikagua uwanja kwa ajili ya matumizi ya kesho sasa kwenye nusu fainali ya Ngao ya Jamii, wao wakiwa mabingwa mara mbili mfululizo wa kombe hilo la Ngao ya Hisani. Safari hii inaanzia nusu fainali mpaka fainali na mechi zote ni hapa hapa Mkwakwani mkoani Tanga. Namshuhudia pia Diarra akiwa na Mshery pamoja na Skudu Makudubela, nyota mpya Young Africans, lakini namuona Hafiz Konkoni, nyota ambaye ni mshambuliaji huyu wa Young Africans ambaye amesajiliwa raia wa Ghana, Jesus Morocco, namuona pia hapa. Namuona Farid Musa Maliki, meneja wa uwanja, pia namuona pale Walter Harrison, lakini pale naona utatu fulani hivi Dickson Job namuona pale akiwa pamoja na Nixon Kibabage pamoja na Kibwana Shomari. Hawa wote wametokea Moro Kids Academy na wote sasa hivi wanakipiga katika klabu ya Young Africans. Mdaka Mishare huyu hapa. Huyu ndiye ambaye anawapa jeuri Young Africans. Takriban misimu miwili mfululizo amechukua tuzo ya golikipa bora. Lakini kuna picha inaendelea pale katikati kati ya Skudu Makudubela na Abu Twaribu Msheri. Watazame hapo pia namwona Crispin Ngushi, Dennis Nkane nyuma ya picha inayopigwa hapo. Namuona pia Clement Mzize, Metacha Mnata na yupo hapa, Jonas Gerard Mkude na yeye pia ni mmoja ya nyota ambao wapo hapa kwa ajili tu ya kushuhudia zoezi hili la ukaguzi wa uwanja katika ardhi hii ya Mkwakwani mkoani Tanga. Mchezo wenyewe ni siku ya kesho sasa. Ikiwa hapa ndani ya uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga kwa ajili ya kufanya ukaguzi wa uwanja ambao kesho utatumika kwa ajili ya mchezo wa nusu fainali ya kwanza wao dhidi ya Azam FC katika uwanja huu wa Mkwakwani. Watazame nyota hao wa Young Africans wote kwa pamoja, yupo Khaled Aucho, Mudathir Yahya Abbas, kocha Gamon na yeye yupo. Utakuwa mchezo wake wa kwanza kwa mashindano kwenye ardhi hii ya Tanzania. Lakini Kibwana Shomari namuona, Metacha Mnata pia namuona hapa, lakini pia namuona Gift Fred yuko hapa, Pacome Zouzoua naye yuko hapa. Watazame kwa ukaribu zaidi wachezaji hawa kina Nixon Kibabage, Abu Twaribu Msheli, Diarra pia namuona hapa, yupo Skudu Makudubela na yeye, lakini namuona pia Clement Mzize, Crispin Ngushi yuko hapa, Farid Musa Maliki na yeye pia na mshuhudia hapa katika uwanja huu wa Mkwakwani Tanga. Wote hawa ni nyota ambao wanakwenda kuipeperusha bendera ya Young Africans hapo kesho kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Azam FC katika uwanja huu. Hao hapo wachezaji wa Young Africans wakikagua uwanja kwa ajili ya matumizi ya kesho sasa kwenye nusu fainali ya Ngao ya Jamii.